Mtazamaji wa Kishamba TV, ni wakati mwingine na siku nyingine tunaendelea kutazama mengi ambayo yanaendelea katika upande wa michezo. Nipo na SHEBBY, huyu ni mwanachama na shabiki wa klabu ya Simba. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Karibu sana tuizungumzie Simba, na yeye ni mwanachama, atuambia mtazamo wake na maoni yake kwa kile ambacho kinaendelea. Anaridhishwa na mwenendo wa klabu yake na anadhani kitu gani kifanyike. Mambo?
E bana, hapa mambo vipi mrembo?
Safi kabisa, ni mara ya kwanza kabisa tunakutana.
Ah, ni mara ya kwanza ndio. Kwa jambo zuri.
Kabisa, na mimi nashukuru sana umetupokea vyema. Nataka tuitazame Simba kwa mwenendo wa klabu yako, namna ambavyo inaenda mpaka hivi sasa. Unaridhishwa na unadhani shida ni nini pia?
Ah, binafsi kwanza siridhishwi na mwenendo wa klabu yangu ya Simba. Shida zipo na zinafahamika, ila kwamba swala je, utatuzi wa shida unatatuliwaje? Kwa sababu kutoka kuwa champion wa NBC ama Premier League mpaka kupigania nafasi ya pili na ya tatu, maana kwamba tayari umedrop ya. Sasa kama unakuwa unashuka tena utakuwa hakuna shida. Kwa hiyo binafsi kwamba naamini kwamba shida ipo, sio ndogo, ipo shida kubwa, na ukiangalia mwenendo wa timu yetu kwa sasa hivi binafsi kwamba nishakata tamaa kutokana na uongozi ambao tunao, kwa sababu ukiangalia aina ya matokeo ambayo tunapata sisi kama Simba kwa makocha wote watatu ambao wamehudumu ndani ya Simba msimu huu, sidhani kama labda kuna mwalimu ambaye mpaka sasa tutasema kwamba labda anafaa sana ama hafai sana. Tulianza na mwalimu Robertinho, mzee wa Sambaloketo, tumeona ameondoka, katuachia kadhia ya chuma 5-1 dhidi ya mtani wetu na mpinzani wetu mkubwa. Amekuja Benchika, nafikiri tumeona Tanzania Prisons, tumeona Ihefu, tumeona pia kwamba kupitia Benchika pia kwamba Yanga tena 2-1. Kwa hiyo kaja Mgunda tena kaanza na sare. Kwa hiyo nafikiri kila kitu ambacho tunachogusa sisi msimu huu kinakataa. Yaani kila tunajaribu labda kufanya mabadiliko kwa tujitoe hapa tulipo, bado inakuwa haikubali. Na ni kwa sababu nafikiri tulianza na msingi ambao haukuwa imara sana. Sasa madhara ya msingi ambao haukuwa imara ndio kitu pekee ambacho kwa sasa hivi kinakuja kutuhukumu sisi kama Simba. Leo hii klabu yangu ya Simba kama labda nitasema ni Sulomo uongozi wa Simba. Clatous Chota Chama, mchezaji wa kariba ya Chama, anabakisha mwezi mmoja ndani ya klabu. Mtu kama Kibu Denis anabakisha mwezi mmoja ndani ya klabu. Sasa hapo uongozi labda mimi nitaupa heko kitu gani ambacho labda anachofanya? Kwa matatizo yote ya Simba huwa yanatokea leo hii ni management mbovu ya Simba, kuanzia kwa machairman wote wawili, katibu mtendaji mkuu wa klabu anashindwa kutimiza wajibu wake. Ukianza na Mangungu, nafikiri ndo mtu pekee ambaye ilibidi apush. Yeye ana 51 hapa kwenye klabu hii. Ilibidi ampush yule 49, ampush na mtendaji mkuu. Namna gani kila mtu awajibike kwenye nafasi yake. Ukiangalia Simba ndani ya season tatu ambazo tunazo mpaka sasa, yani kila msimu unavyoanza tunaanza na matumaini, na kila msimu unapoisha tunaanza msimu tunalia. Kilio cha wanasimba dhidi ya Mangungu kilianza msimu ambao Mangungu anashinda wenyekiti kwa mara ya pili.
Nakumbuka vizuri sana.
Sawa, tunapigwa 3-0 na Raja Casablanca, tunacheza dhidi ya Horoya, watu wanagomea mechi. Mashabiki kila mtu analia. Mangungu atuachie timu. Amekaza Mangungu hajaondoka. Matokeo yake ni yapi? Ndani ya misimu mitatu ya Mangungu ndani ya Simba hajatoa ubingwa hata msimu huu, hata msimu mmoja. Lakini Mangungu sio peke yake, Try Again pia kama mwenyekiti wa bodi na miaka mitatu ndani ya Simba hajatoa kombe hata mara moja. Kibaya zaidi sasa hujachukua ubingwa, lakini je, kwenye michuano ya kimataifa target yako ni ipi? Ama kitu gani ambacho labda kimataifa nakwenda kukiongeza? Mo alituambia kwamba ndani ya season 5 tunakwenda kuacha alama Afrika. Tukishaweka alama kwamba Simba tunatambulika Afrika, tunakwenda kushindana.
Msimu mitatu imeshapita.
Sasa mitano ishapita.
5.
Mimi nikuulize kwamba Simba 2021 na hii Simba 2023-24, ipi Simba kushindana Afrika?
21.
Ya 21. Maana yake baada ya timu kupanda sasa, timu inashuka. Hiyo Simba 2021 mwenyekiti wa bodi alikuwa ni Mo Dewji. Mwenyekiti wa wanachama alikuwa ni Mwina Kaduguda. Sawa, maana yake kwamba Mangungu anashindwa maarifa mpaka na Mwina Kaduguda. Sawa, Try Again yuko pale lakini mpaka leo ameshindwa kuangalia ni kitu gani ambacho Mo alikuwa anafanya. Sasa leo hii ndani ya nchi Simba tumeinua vilabu vingine tukapambana michuano na kimataifa. Leo hii Simba ilikuwa inaogopa Afrika, lakini leo timu inaogopa Afrika kwa Tanzania ni Yanga, sio Simba. Sasa ni mwana Simba yupi ambaye ataridhika na maisha hayo? Yaani leo hii Simba haogopwi. Yanga ndo anaogopa Afrika. Ukimwangalia National yuko final National ya hali yule. Ndo timu namba 1 ya Afrika kwa ubora. Karuhusu magoli mangapi mpaka saizi? Karuhusu goli moja National ya Ahly mpaka sasa hivi kwenye michuano ya kimataifa. Unajua kafungwa na timu gani hilo goli? Kafunga goli na Yanga.
Sawa. Maana yake kwamba Yanga ndo timu pekee iliyoscore goli mbele ya National Al Ahly mpaka sasa hivi. Simba dhidi ya National mechi mbili home and away tumepigwa kote. Dakika 180 no goal. Tumeruhusu goli 3. Sawa. Huyu Yanga anacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, timu ambayo ni ngumu Afrika. Mechi mbili, clean sheet mbili. Sasa wewe kwamba nani anaogopeka sasa hapa? National katupa sosi goli 3-0. National dhidi ya Yanga goli 2-1. Sasa kwamba nani anaogopeka? Kwa ni kitu ambacho sisi kinatuumiza. Hivi leo hii Simba tunafungwa magoli 7 na Yanga ndani ya season moja. Halafu kiongozi hajajiuzulu amekaa. Yaani kwangu mimi katika kumbukumbu zangu hatujui kukutana na dhama hii. 2013 Simba ambayo ilikuwa ni dhaifu hali mpaka 2013, kuanzia 12 13 mpaka 2016 17. Hii timu ilikuwa haijiwezi, lakini hatukuwa kufunga magoli 4 na Yanga hii. Na Yanga ilikuwa ni Yanga ya Manji. Kocha ya Kibadeni, kocha Julio msaidizi. Mshambuliaji Beta Mombeki. 3-3. First half chuma 3-0 tunapigwa, Manji anatia koti begani, anaenda utanani Serena. Mechi ikisha chaje njooni, watu wakasherekee. Tunarudi second half, watu wanasawazisha goli, ngoma 3-3. Hiyo Simba hiyo kwamba Beta Mombeki ni mchezaji tegemezi, William Lucian ni fullback ambaye anaaminiwa. Watu kina Said Ndemla ndo wanacheza kipindi hicho. Lakini kwamba Simba ile haikufunga goli 5. Hivi Simba ya Mangungu leo unafunga goli 5, alafu umekalia kiti. Man U anapiga goli 7 na Liver, viongozi walirusha kiingilio kwa mashabiki wao. Leo tunapiga goli 5 raundi ya kwanza, raundi ya pili goli 2, jumla goli 7. Maana unapigwa nje ndani. Yanga anachukua kombe, tumempa sisi pointi 7. Sawa, kitu ambacho Ihefu mwenyewe hajampa Yanga pointi 7. JKT pointi 6, JKT hajampa Yanga pointi 6. Azam hajampa Yanga pointi 6. Yaani sisi Simba kwamba ndio timu ambayo tumempa Yanga pointi nyingi. Kwa Azam akilaumu kwamba amekosa ubingwa atasema nyie Simba mmempa nani? Yanga ubingwa. Tulikuwa tunalia hapa bila hoja mwanzo wa msimu kwamba kuna kampuni imedhamini sio timu sita, sio timu tano, sio timu ngapi, ndio maana Yanga anatamba. Tunasema nini leo sasa?
Na Yanga pia wamewafunga.
Sawa, yani kama labda tungempiga Yanga akawafunga watu ungekuwa na hoja. Leo yetu kwamba tukisema wala anatuuliza ehe, na nyie vipi? Mnanunuliwa? Kwa sababu kuna muda tunasema labda Yanga ananunua mechi, lakini sisi wenyewe katukanda goli 7, au utasemaje sasa?
Kilio chenu wenyewe kikubwa ni viongozi watoke wazungumze ama waachie ngazi kabisa.
Sasa watazungumza kitu gani sasa? Kwa sababu unajua mpira ni mchezo wa wazi. Yaani mpira sio kitu ambacho labda kama siri za familia. Mpira mchezo wa wazi. Mangungu leo aje hadharani, sasa akija anasemaje sasa? Misimu mitatu hii ndo aje aseme ndani ya misimu mitatu hajachukua taji lolote kubwa. Kachukua kombe la Muungano juzi, kaenda kubeba kombe la Muungano. Hivi kwa kila kawaida klabu kama Simba tukasherehekee Muungano Cup? Zile ni sikukuu, sio kombe. Ligi tubebe FA, tubebe ligi kuu, tukabebe Champions League. Sasa Simba tumepata bahati msimu tumeshiriki mashindano makubwa mawili. AFL tumeshiriki na michuano ya Champions League. Kwenye michuano yote hii, kwenye ile hatua ya robo finali, tumeshia pale pale. Kabla ya Mangungu na Try Again ndani ya Simba, Mwarabu huyu Al Ahly hajui kupata ushindi Benjamin Mkapa wala sare hata mara hii. Utawala wa Mangungu na Try Again kapata sare 2-2. Sawa? Utawala wa Mangungu na Try Again katupiga hapo goli 1. Utawala wa Mangungu na Try Again tumepiga goli 7 na Yanga msimu mmoja. Kwa mara ya kwanza Tanzania matokeo yanabandikiwa bango na tubandikiwa sisi Simba. Sasa dharau nani atavumilia dharau hiyo sasa?
Unadhani mwarobaini unaweza kuwa ni Mangungu na Try Again kuondoka ama wao pia kuhakikisha wanafanya usajili mzuri msimu ujao?
Mwarobaini ni kitu kimoja tu. Mangungu na Try Again lazima mmoja, kama hawataondoka wote, aondoke mmoja, kwa sababu kitu kimoja. Unajua Simba ni moja ya timu ambayo inatumia bajeti kubwa sana kwenye kusajili. Lakini matokeo watu ambao wanakuja ni watu ambao hawaeleweki. Tukisema labda ndio, yes, wabaki wale. Watajifunza kwa nani sasa? Kama ndani ya misimu mitatu umeshindwa kujifunza, wanaburuzwa na rais kijana. Anakuburuza. Heri sana uzoefu kwenye mpira wa miguu. Tunamuona Hersi Mshindo Msolla ndo anamalizia Yanga, ndo anaonekana Hersi. Leo Engineer Hersi ndo anatamba Tanzania. Leo Hersi ndo mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Maana ana deserve kupata hizo sifa. Ukiangalia klabu yake ya Yanga ndo timu ambayo ina form bora Tanzania. Yaani ukiniambia kwamba labda leo kwamba timu bora ni ipi Tanzania kati ya Simba na Yanga, tukitoa labda ile CAF ranking, itakuwa ni Yanga. Yanga ndo timu ambayo kwenye hatua robo finali mechi mbili dhidi ya Mamelodi hawajaruhusu goli. Lakini Simba robo finali amepiga goli 3.
Na ukitoa hapo hata kwenye mchezo pia Simba anacheza kama ni timu ambayo hawajui nini wanakitafuta. Lakini hao Yanga ambao tunazungumza leo hii ndio timu pekee Tanzania ambayo ina mikataba mingi. Maana yake timu ipate sponsors wengi, lazima timu ina na uongozi bora. Simba zamani kila siku tunaingia madili pale, yako wapi sasa hivi?
Mmemisi Barbara kwa hiyo. Barbara alikuwa analeta madili yote haya.
Sio tumemisi tu, bali tunamhitaji Barbara Gonzalez. Na alivyoingia Barbara, nikupe mfano mdogo tu. Barbara anaingia Simba, kuna watu ilikuwa anapiga 10%, alita wachezaji akamaliza vile vitu vyote. Kuna msemaji wakati huo ilikuwa anafanya kazi anakula pesa bila mkataba. Yaani nje ni msemaji lakini ndani kwenye makaratasi hajulikani. Akaambiwa sasa kuliko ile la timu bure, ukitaka kusafiri usafiri na hela yako, sawa. Utakuwa unapewa posho na watu ambao wanakulinda hapa. Kwa sababu ndo mtendaji pekee ambaye alikataa ushikaji kwenye mpira. Leo hii watu wanawekeza pesa nyingi. Mo anawekeza bilioni 20 pale. Sawa. Kuna kampuni sponsor mkubwa wa Simba zaidi ya bilioni 26 amewekeza pale. Halafu leo anakuja kwamba mtu anaendesha timu anavyotaka yeye. Viongozi wanaonekana kwenye kombe la Muungano Zanzibar. Kwenye mechi ya dabi, mechi ambayo ni mechi ya historia na kumbukumbu kubwa, hatuwaoni. Tulimfunga Yanga goli 5 2012, lakini mpaka leo tunatamba nazo goli 5. Kwa nini wameruhusu tumefunga goli 5? Maana ni rekodi ambayo inatamba. Kwani Muungano si ilikuwepo? Si ilikufa? Kuna mtu ulimsikia anazungumzia Muungano hapa? Lakini goli 5 ambazo tulimpiga Emmanuel Okwi, sawa, na kina Juma Kaseja, tunatamba nazo mpaka leo. Kibaden aliwapiga Yanga hat-trick miaka ya 77 huko. Lakini mpaka leo Kibaden ni gwiji wa dabi. Kwa nini? Mechi ya dabi ni mechi ambayo ina rekodi kubwa. Sasa unakubalije wewe kuwa mteja wa mpinzani wako mkubwa? Raundi mbili anakugeuza, anakupiga huku na huku. Halafu bado kwamba labda tuje tuseme labda leo viongozi waje mbele waseme. Labda Trageni aje hapa, atasema kwa bosi wake alomweka pale, analia kila siku pesa zinapigwa. Yaani kawekwa na Mo, kila siku Mo analalamika kule, natoa pesa lakini si pesa zinaenda wapi? Nani alinde pesa za Trageni? Kajula. Kajula nani anamuongoza? Kitu ambacho Kajula amekosa. Kajula ana msimamo kama Barbara. Kwani Barbara na kina Kassim Dewji swali walishindwana? Haiwezi kutoka pesa ya timu pasipokuwa na utaratibu. Mimi ndo mtendaji mkuu. Sasa lakini mtendaji wetu wa Simba anaendeshwa na viongozi wa Simba. Leo hii Amerika tolewa chambo hapa. Timu ikipigwa kawadanganye kule. Timu ikishinda kashangilie nao. Tuna mechi kawaambia waje uwanjani. Kwamba leo Ahmed Ally ndo mwenyekiti wa Simba wa 51 huku, ndo mwenyekiti wa bodi wa 49 huku, ndo mtendaji mkuu pande wa Kajula huku. Yaani kila sehemu anakuwa na play part. Sasa hivi namsikia anaongea Ahmed Ally? Haongei. Maana yake amepambana mpaka mwenyewe kwamba hapa nitasema nini sasa? Yaani leo itetee Simba sasa wewe Ahmed Ally. Akija atatuambia nini? Kwamba Mgunda bonge la kocha. Bonge la kocha sasa alikuwepo, mbona mlimuondoa? Mnamaliza msimu na makocha watatu. Halafu anakuwa shinde maraji, unashinda taji gani?
Mwanzoni hapo ulianza kuzungumzia kwa kusema kwamba viongozi wanawaachia wachezaji mpaka anabakiza mwezi mmoja katika mkataba wake. Leo hii na muda huu kuna sakata linaendelea. Kibu Dennis, mchezaji wenu unaweza kusema ni tegemeo, amegoma kuongeza mkataba ni muda mrefu, na kuna timu ambazo zimetajwa kwamba zimemwekea hela ndefu takriban milioni 12. Kuna timu nyingi zinatajwa, mmoja wapo ni majirani zenu. Hili unaliongeleaje?
Binafsi nafikiri kwamba kwanza Kibu pesa sio shida kwake. Kitu ambacho Kibu anaangalia ni mchezaji ambaye kwa kizazi cha sasa ni mchezaji bora. Ndani ya season mbili ndani ya Simba hakuna kombe ambalo ameshinda. Kwa kitu ambacho anachokiangalia Kibu Dennis sasa hivi, kwanza apate timu ambayo ina future ya malengo, kwamba leo tunaanza season, tunamaliza season, lakini next season tuna target 1 2 tunazitimia. Leo hii Kibu akaambiwe na Mangungu, bwana Kibu saini hapa milioni 9, halafu msimu ujao utachukua kombe. Atamwamini Mangungu? Lakini Kibu akiangalia kuna timu ambazo leo zina future ndani ya Tanzania, kwamba kuna timu ambazo viongozi wao kiangalia malengo yao wanajua kwamba next season tunachukua kombe hapa, sio Premier League, tunachukua FA hapa. Kwa Kibu anachoangalia cha kwanza, Simba amefanya makosa. Unamwachia Kibu Dennis anamaliza, anabakisha mwezi mmoja ndani ya klabu ya Simba. Wakati huo timu yako ina asilimia 90 ya wachezaji waliokuwa nao, inabidi upige chini. Halafu Kibu Dennis unamwachia, tayari ana uhuru sasa hivi. Kuna Azam anamtaka, anataka atie mzigo hapa. Chama nikabakisha siku kadhaa. Mechi 8 zikiisha tumdai atudai. Anaondoka, nani anakuja sasa? Na hii Simba ambayo unaiona leo hii, kutamka kwamba bila Chama inawezekana ni rahisi. Lakini kiuhalisia Simba hakuna kiongozi kusajili mchezaji kuziba pengo la Chama.
Yaani ile Simba Chama anaweza kaondoka, lakini viongozi wana uwezo wa kumleta mtu akuziba pengo la Chama.
Kipindi kile ameondoka kwenda Uarabuni, walishindwa kumleta mbadala wa Chama, akarejea tena na ameendeleza ufalme wake.
Unajua wakati Chama anaondoka, Mo Dewji alikuwa na target nzuri tu, utawala ule wa kina Barbara Gonzalez, kwamba tunamchukua Rally Bwalya tumwandae, kwa sababu unajua kwamba Chama ashakuwa mkubwa, kwa hiyo soko itamhitaji Chama, lakini Bwalya alishindwa kufiti mpaka saa hizi Chama anaondoka sasa. Saido huwezi kubaki naye hapa, tayari umeshamtupa mkono, utabaki na nani sasa? Kwa hiyo inabidi ukimwachia Chama ukapigana na Yanga mchukue Azikio Pacome, watakuachia mchukue. Kwa sababu huwezi ukamwachia Chama ukamchukua James Kamiko au ule Switch K wa Singida aje afiti hapa. Mtu ambaye atafiti bani Pacome. Amwachie Chama akamchukue Pacome kama inawezekana.
Na Pacome kipindi kile ni Simba ndio ilikuwa klabu ya kwanza kuletewa Pacome, lakini viongozi walimkataa.
Sio Pacome peke yake, Khalid Aucho ashavaa mpaka jezi ya Simba. Anapiga jimu na jezi ya Simba. Sawa. Viongozi walishindwa, walidelay. Mtu anataka pesa, sio mzee, walishindwa kwenye pesa. Anataka pesa, watu wanategea. Kwa siao, fullback namba 2 wa Yanga, ilikuwa tumchukue sisi. Anatoka kule anawaambia wenzake, nataka nikacheze Simba. Simba anakuja hapa wanashangaa shangaa. Aziz Ki Stefan, target yake ni kucheza Simba sio Yanga. Pacome, Max, hao watu wote lengo lao ni kucheza Simba. Kwa nini leo hapo Yanga? Kwa sababu viongozi kwenye soka la ushindani wameshindwa. Halafu hao viongozi walituambiaje kwamba lengo lao wakashindane Afrika? Yaani Harris wa Yanga amekushinda wewe kushindana kwenye usajili hapa. Au kashindana na kina Motsepe kule sasa. Unatoboa? Ukashindana na timu kama National ambao wanaweza wakatoa mtu Uturuki ambaye anacheza kule. Wewe unatoboa? Kwa Simba sasa hivi tumeshuka kiuhalisia. Lengo letu kwanza kwenye michuano ya kimataifa, tutoe ndoto kule kwanza. Huwezi kuwa mtawala wa Afrika wakati kwenye ligi yako ya ndani huko unababaika. National ya Ahly yule anakaa hata mechi 6 7 viporo na wapi? Cairo. Lakini kimataifa anaenda kucheza, wanamkubali kwa sababu akienda kimataifa anawapa kitu. Bingwa mtetezi wa michuano ya Afrika nani? National ya Ahly huyu. Na sasa hivi ndio mwana finali huyu. Timu imeingia finali, imeruhusu goli moja. Kwa nini nyinyi msimsikilize? Simba tukaiambia bodi ya ligi ya bwana hatuchezi, tunataka viporo tukacheze kimataifa. Atakuuza kimataifa anafanyaga nini? Kwa sababu unajua mpira umekuwa sasa hivi. Ule mpira kwamba ukienda robo ujinadi, ushapitwa na wakati sasa hivi. Aya, Yanga naye anaenda robo, siku utamtambia nani ukienda robo? Kwa sababu zamani umeenda robo na mwambia Yanga wewe huku huku chini kule uende. Naye kaenda robo. Tena yeye kaenda robo kwa kishindo. Simba kaingia robo finali ya kwanza. Na TP Mazembe 1-1 anapasuka goli 4 kule. Sawa. Robo finali ya pili anapigwa 4 anashinda 3. Robo ya tatu ya Champions League anapigwa 1 anashinda 1 anapigwa 1. Maana yake ndio robo finali ambayo ilikuwa bora kwa matuta. Sawa. Ukimwangalia Yanga season hii, robo finali ya kwanza kwa matuta pale. Tena kwamba huyo Mamelodi mwenyewe yani. Kosa kosa kama sio refa kusema mimi nafunika kombe mwanaharamu apite. Wangekuwa na nini nusu finali wangeenda kukutana na Waarabu wale.
Tumalizie kwa uchache neno lako kwa kile ambacho unakiona, nadhani nini kifanyike sasa tunakwenda kumalizia msimu sasa.
Cha kufanyika nadhani kwa sisi wana Simba hatuna kingine sasa hivi zaidi ya kumwambia kwamba Mangungu, Tuagene na Imani Kajula, Simba sio timu yao. Simba ni watu wengi na watu wengi sana mtaani huko wanaumia kwa sababu ya kinachoendelea ndani ya Simba. Wajitathmini, wameshindwa kufiti ndani ya Simba, wachukue hatua wao kama wao na watambue kwamba jezi 45,000 40,000 ni bei kubwa ambayo sisi wa Tanzania tunajibana sana tukanunue zile jezi. Kama wataendelea hivi, hata biashara za klabu, mapato ya mlangoni watakwenda kuyakosa, na tutawachia timu mpaka watakapoona kwamba sasa wao wamekubali kuendana na soka la kisasa. Wajitathmini, watoke hadharani, wajiuzulu na sio kitu kingine. Ili Simba ifanye vizuri, lazima uongozi wote ujiengue, tuanze na uongozi mpya. Viongozi wapo, Barbara Gonzalez ni madam ambaye ndani ya Simba alifanya kila jambo zuri. Aondoke nani Moa, muondoe Trageni, atweke Barbara kwenye wenyekiti wa bodi pale. Kwa hiyo kwangu ni hayo. Mimi kama SHEBBY Simba naamini kwamba Simba ni timu bora na ni timu kubwa endapo itapata viongozi wa kuendana na kasi ya Simba, lakini kwa sasa viongozi bora sisi hatuna.
Bwana SHEBBY, asante.
Bana, poa poa.
Huyo ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba SHEBBY akitoa mtazamo wake kwa mwenendo wa klabu mpaka hivi sasa. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi.